Once again, Dudes and Chick, karibu kwenye exclusive interview. My name is Modoo na hii ni Campus Celebrity. Leo niko blessed na ndugu yangu wa kitambo sana anaitwa Justin Bujiku. Unajua kwa sababu gani tumemuita hapa tukapiga naye story nyingi, au sio? Sababu ni nyingi sana, lakini cha kukumbusha ni kwamba hapo chini kuna alama subscribe. Bonyeza subscribe na alama kengele ili utishe kama vile ambavyo tunatisha. Mambo vipi bro?
Fresh bro, kwema.
You good?
Kama kawa.
Maisha yanasemaje?
Tunapambana, namshukuru.
Tunapambana, sio?
Tunapambana, naendelea.
Msuli, au sio?
Mbali sana.
Sawa. How do you maintain smartness wiki nzima? Unawezaje kuwa msafi wiki nzima?
Unajua swala la smartness ni kama ni kilevi, sio kama ni kilevi kile. Kwa ni kama addict. Yaani usipokuwa smart siku yako inakuwa imeharibika yote. Usipovaa ukakaa vitu vikakaa proper, siku yako yote inakuwa mbovu. Kwa hiyo ni kilevi kile naweza kusema. Kwa hiyo nishakuwa mlevi wa hicho kitu. Kwa hiyo nitafanya kwa njia yoyote angalau nipate kilevi changu kwa siku. Kwa hiyo plan zangu zinakuwepo Jumatatu mpaka Ijumaa, najua kabisa nitavaa hiki, nitavaa hiki, nitavaa hiki.
Na kwenye kuvaa unatumia muda gani kujiandaa?
Sichukui muda mrefu sana, dakika 30, 45 nakuwa niko tayari.
Kwa hiyo inabidi uamke dakika lisaa before.
Angalau saa zima kabla.
Okay. Na ni nani ambaye ni final judge wako kwenye coats? Labda akikwambia usivae kweli uvae?
Unajua kwenye kuvaa kitu cha kwanza ni confidence. Kikikupendeza wewe na nafsi yako. Sidhani kama kuna mtoto akwambia bro, hebu chukua hiki toa weka pembeni. Kwa hiyo nikishajiangalia kwenye kioo changu asubuhi, nikasema hii imekaa proper, basi nakuwa na confidence, natembea mwenyewe safi bila shida kabisa.
Kwa hiyo ina maana final judge wako ni kioo, wewe na kioo.
Kioo changu mimi ndo kinaniambia kwamba hapa sawa, hii haijakaa sawa, toa weka hiki au badilisha weka hiki.
Ilisha kutokea siku umevaa vizuri, umetoka nje, umefika karibu na chuo au maybe umefika wapi, mtu akakwambia hujapendeza, alafu ukafanya maamuzi ya kurudi kubadilisha?
Ilitokea lakini hakuniambia mtu. Nilivaa kitu, sikufika mbali, lakini nilikuwa ni jirani tu na napoishi.
Okay.
Sikuwa comfortable tu na ile nguo. Yaani kuna some comfortability uncomfortability ilitokea, basi nikarudi nikabadilisha nikavaa kitu kingine.
Na huwaga unapenda coats za aina gani? Casual au t-shirt na jeans? Wewe ni mtu wa style gani kwenye mavazi?
Kwenye mavazi inategemea na eneo unalokwenda pia na muda na wakati. Kwa mfano Jumatatu ni siku ya kuvaa official sana.
Okay.
Kama una shati lako zuri, unaweka tai, kiatu kizuri, unapendeza. Jumanne angalau legeza, toa tai kidogo, acha shati. Jumatano chukua shati yako ya mikono mifupi, weka na jeans, labda kama una Chelsea boot, unavaa safi. Alhamisi jiachie kidogo, kama una t-shirt yako form 6 weka. Ijumaa vaa zako t-shirt na jeans na sneaker, basi unakuwa umemaliza wiki nzima.
Weekend.
Weekend inategemea naenda wapi sasa.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mtu wa kukaa sana ndani, nakaa sana ndani, nasikiliza sana miziki, na chill sana, na ni mtu wa ndani sana. Kwa hiyo nikipata sehemu ya kwenda kutoka nategemea kama ni mtoko mkubwa na muda gani pia. Huwezi ukakurupuka mchana ni mtoko wa saa 8 ukavaa suti, utakuwa ni uongo.
Na uongo.
Lakini kama ni mchana nitakula zangu t-shirt nyepesi ambayo nitakuwa comfortable, jeans yangu na sneaker, basi nakuwa sawa.
Na hiyo kubwa sana. Nilikuwa sijajua bana kama Jumatatu kuna code zake, Jumanne kuna code zake mpaka Ijumaa.
Angalau ukishaweka hivyo inakuwa ni rahisi pia.
Na kwa huo unapangilia kabisa from Monday to,
Napanga kabisa Jumatatu mpaka Ijumaa nitavaa hiki na hiki.
na by any means haiwezi kuvurugika hapo katikati.
Inatokea. Kwa mfano Arusha yetu hii, unaweza ukashangaa Jumatatu nimepanga nitavaa shati yangu tu nyepesi, mvua ikanyesha asubuhi.
Yeah, kweli.
Kwa hapo inabidi uchekeche kichwa mapema uangalie nitachukua koti gani nikiweka kwenye nguo niliyovaa itakaa sawa.
Okay, I want to know about your girlfriend au watu wako wa karibu. Wana feel vipi proud of you? Kwa sababu comment ambazo nakutana nazo mimi nyingi kuhusiana, yani kuhusu wewe ni nyingi sana. Na uhakika wewe unakutana nazo nyingi kuzidi mimi. I want to know, how does she feel proud of you?
She's very proud, namshukuru Mungu, anapenda pia.
Okay.
Lakini shabiki yangu mkubwa ni mama yangu.
Okay.
Yaani tunaweza tukawa nyumbani akavaa nguo, mimi niko sebuleni, akatoka nayo chumbani akaja kuniambia Justin, imenikaaje? The same hicho kitu na mimi nafanya. Navaa nguo natoka chumbani kwangu naambia mama, hii hapa unaionaje? Anakwambia hiyo imekaa sawa. Kwa mimi na mamangu tumekuwa na chemistry kubwa sana kwenye upande wa mavazi. Ni shabiki yangu wa kwanza.
Okay, shabiki wako mkubwa.
Wa kwanza kaenda Anapenda sana na muonekano wangu na mimi pia napenda sana muonekano wake pia.
How about dad?
Babangu anapenda sana nikivaa official. Hapendi hizi jeans sana. Ukivaa official, ukavaa zako shati vizuri au ukavaa suti, anapenda zaidi kuliko ukivaa jeans, anasema ah, unavaa kiuni sana. Sema ndo tunaishi naye tutafanyaje?
Unahisi umekopi kutoka kwa mama?
Sana ndio.
Okay.
Mamangu ni anapenda sana mavazi.
Ushawahi kufikiria kuingia kwenye modeling industry labda? Kuwa ile kabisa official unafanya modeling, designing and everything.
Kuna kitu ambacho baadhi wanajua labda, lakini baadhi nahisi hawafahamu. Mimi ni tailor by professional.
Oh.
Nashona suti vizuri, nguo za kiume sana sana, kuanzia suruali, mashati na makoti ya suti vizuri kabisa bila shida.
Oh. Okay.
Kwa mimi kwenye upande wa field yangu ni designing. Unajua kwenye upande wa modeling kuna vitu vingi sana eh. Wale jamaa wana vipengele vingi sana, wanataka mambo yawe mengi kidogo, lakini kwenye designing mimi nikikuchukua model hapo nikakuvalisha kitu fulani kikakaa poa, inakuwa vizuri. Kwa hiyo nimechagua sana upande wa designing kwa sababu ndio kitu ninachokipenda. Kile kitu nilichonacho kichwani nikikiweka mezani inakuwa poa zaidi.
So ushawahi kufikiria kuingia officially kabisa ku make money as a business au na you just do for fun maybe?
Kwa sasa hivi naifanya kwa sababu napenda. Mara nyingi nashona vitu vyangu tu peke yangu, lakini nafikiria kufanya kama biashara pia baadaye.
Okay.
Baada ya chuo nafikiri ndo nitaifanya kubwa zaidi, lakini pia kuna watu nitawavalisha, Mungu akisaidia, kwenye graduation yetu.
Okay.
Kwa mtaona, nafikiri itakuwa ni platform kubwa pia.
Natamani niwe one among of hao ambao nawavalisha. Tiketi yangu ipite leo, si ndio?
Tutaongea, haina shida.
Nani ambaye wewe unatamani ukabidhiwe designing yake yote, yani wewe unamdesign msanii?
Kwa msanii,
Au mtu maarufu yoyote?
mtu maarufu kwa chini hapa, napenda sana uvaaji wa mkuu wetu wa chuo Amani Sedo.
Okay.
Shout out kwake, anavaa anapendeza sana. Napenda muonekano wake. Huwa natafuta nafasi, Mungu akisaidia, sijui kama nitapata, ila I wish siku moja, hata kama ni kwenye graduation yetu au kama itakuwa ni sehemu yoyote nyingine, angalau avae product yangu, nimtengenezee kitu kizuri, akivaa akapendeza, nitafarijika sana.
Hiyo imepita, atasikia kwenye hilo. Msanii mkubwa?
Msanii mkubwa Bwana Juma Jux. Juma bana, sidhani kama anahitaji designer, lakini huwa naona kuna test anayo, kuna vitu tukiviongeza ata pop zaidi, japokuwa ana pop saizi sio kitoto, lakini natamani kuna siku avae nguo yangu pia.
Jux. Kati ya Jux na Dogo Janja nani anaua sana kwenye kuvaa?
Kwa upande wangu mimi nampa Juma Jux, anavaa sana.
Anavaa sana. Watu wanakufananishaga na Bidazi. Unafahamu Bidazi?
Bidaza Mtwanga Twizy.
Kwenye style ya kuvaa, the way mnavaa ni kama mnafanana. Ushawahi kugundua hicho kitu?
Kwanza ni mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Bidaza, na kwa kuna some parts naweza nikawa pia natoa kwake.
Okay. Ni mavazi ya rangi gani unapendelea?
Nyeusi.
Black, eh? Why black?
Black napenda sana. Black kwa sababu labda kwa sababu ya toni ya rangi yangu pia inanifanya ni uonekane zaidi. Nafikiri kwa sababu ya toni ya rangi yangu inanifanya nionekane zaidi.
Okay. No, okay. Apart from black, red.
Red na red so mpenzi sana napenda nyeusi. Sana sana napenda nyeusi. Nyeusi unajua nyeusi is dope eh.
Okay.
Sasa unaweza ukavaa popote muda wowote kitu chochote. Nyeusi haikatai mtu. Napenda sana nyeusi.
Okay. Apart from designing na apart from kusoma, ni kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Kwa maana ya kufanya kwamba
Apart from hobbies, yani vitu ambavyo labda nisingekuwa designer, nisingekuwa nasoma, labda ningefanya hichi, ningekomaa kwenye hichi.
Mimi ni mwandishi mzuri sana wa story.
Oh.
Story za vitabu naandika sana. Kwa muda mwingi nikikaa peke yangu naandika sana vitabu. Kama kuna baadhi ya watu washasoma.